Wa kurelax. Kwa sababu leo nataka nikupe mbinu ya kuishi na viumbe, kiumbe kinaitwa mwanamke. Ndio maana kichwa cha somo kinasema kwa nini wanaume tuliambiwa tuishi na wake zetu kwa akili. Kwa nini tuliambiwa tuishi kwa akili? Kuna sababu gani? Na wakati mwingine tunachanganya mambo fulani. Petro wakati anaandika hii neno alisema kwa sababu wao ni viumbe dhaifu. Lakini naomba usichanganye sentence. Kuwa dhaifu hakumaanishi kwamba huna akili. Siku zote watu dhaifu ndio wanaotumia akili nyingi. Wanawake ambao walikuwa dhaifu au wanaume ambao waliona wake zao ni dhaifu katika kupika wali ndio waliotengeneza rice cooker. Siku zote vitu ambavyo vinakusumbua, vinakufanya uwe dhaifu, lazima utumie akili nyingi ili kuweza kufaulu kufanya mambo yako. Sasa leo nataka tu nikupe picha ya hivi viumbe ambavyo Mungu ametupa tuishi navyo. Tusome ile mistari ambayo Petro alikuwa amesema. Barua ya kwanza ya Petro mlango ule wa 3. Kama unaandika, unaweza ukaandika toka mstari wa kwanza ukashuka nayo. Biblia si ya kwako, utaisoma tu nyumbani. Ili uone upate content nzima ambayo Petro alitaka tuipate. Lakini mimi nisome tu mstari ule wa 7. Mstari wa 7 ndio ambao nitausimamia. Wanaume hawataki kuwapa mistari mingi, wana mambo mengi sana vichwani. Maana kila kitu kimejaa kwenye kichwa cha mwanaume. Sasa mstari huo Petro aliuandika special kwa ajili yetu. Na nafikiri alijua ugumu wa kuishi na viumbe hawa. Wale mnaosoma Biblia, unakumbuka kuna sehemu moja Yesu anawaambia mitume, maana walikuwa wanaume watupu. Anazungumza mikazo kwamba ukioa kutoa taraka hapana, sio nini hapana, ameweka mikazo. Unajua, ukiangalia vizuri sentensi walioongea mitume, utajua walikuwa na sentensi nyingine nje na hiyo walioisema. Walimwambiaje Yesu? Wakasema kama mambo yako hivyo, ni bora kutokufanya nini? Kutokuoa. Wali wakasema kama munaweka mikazo namna hii kuhusu viumbe hawa, basi ni bora kutokuoa. Unajua sentensi iliyokuwa nyuma ya hiyo sentensi unaifahamu? Unajua walichotaka kumwambia Yesu ni vile tu waliona aibu, lakini yawezekana walitaka kumwambia umeongea hivyo kwa sababu hujawahi kukaa nao. Kwamba ungekaa na viumbe hivi, hiyo sentensi ungerekebisha. Hawa ni viumbe complicated. Na nimeona watu wengi kwenye mitandao wanasema ukiona palipo na mafanikio ya mwanaume ujue mwanamke yuko nyuma. Lakini kuna sentensi wanaziogopa kuzisema kwamba hata ukiona mwanaume ameferi ujue aliyechangia kuferi kwake ni mwanamke. Kwa nini wanasema tu kwenye kufaulu yuko nyuma yetu, ila hawasemi kwenye kuferi yuko nyuma yetu? Hebu tuseme ukweli, tupo wanaume tu hapa. Hivi asilimia kubwa wanaotuferisha kimaisha ni nani? Nani wanaotufanya mishahara yetu wakati mwingine inapotea bila taarifa? Nani wanaotufanya tunauza ng'ombe hata hatujui tulitumiaje? Nani wanaotufanya wakati mwingine hatujajenga, hatujafanya nini? Wengine mpaka walipewa kinua mgongo, huku mnasemaje retirement na nini? Mpaka inaisha. Tulichomaliza ni utu viumbe. Tumemaliza pesa za mzee akasahau na kujenga. Alafu tukishamaliza kunyonya kila kitu tunakudamp. Yaani wanakutafuna kama bigiji.
Halafu utamu kisha unatemwa, sisimizi wakamalizie huko. Sisimizi mnawajua? Insects wale wanani wadogo. Kwa hiyo kuishi na viumbe hivi sio kitu rahisi. Lazima tuwe tunakumbushana kama wanaume, vinginevyo watatuua. Ndio maana unaona hata namna ya kuishi sisi miaka yetu ni kidogo. Unajiuliza kwa nini wajane ni wengi kuliko wagane? Mnaelewa wagane? Mgane ni mwanaume aliyefiwa na mke wake, mjane ni mwanamke aliyefiwa na mume wake. Kwa hiyo kuna mjane na mgane. Mwanaume akifiwa anaitwa mgane, mwanamke akifiwa anaitwa mjane. Kwa pale inabadilika tu ja na ga. Amen. Mtajifunza tu Kiswahili. Lakini uzuri sasa, ngoja niwashangaze. Asilimia kubwa ya walimu wanaofundisha Kiswahili kwenye ma university yetu, mwalimu wa university, asilimia kubwa wanatoka Kenya. Ndio kitu cha ajabu. Yaani Wakenya kwenye Kiswahili cha shule wako vizuri, lakini kukipronounce na kukiongea ndio hiyo tunasema Kiswahili kizaliwa Tanzania, alafu kikaugulia Kenya, alafu kikaenda kurazwa huko Uganda, Rwanda, Burundi, alafu kilipokufa kikaenda kuzikwa Kongo. Kwa ndio maana Kongo wana Kiswahili kilichofufuka kutoka nani? Ndio maana Kongo wanaongea vice versa. Kila kitu kinakuwa kinyume chake. Ukisikia Mkongo anasema mbele, ujue anamaanisha nyuma. Ukisikia Mkongo anasema kununua, ujue anamaanisha kuuza. Ukisikia anakuambia nimeuza gari, maana yake amenunua gari. Kwa wao ni vice versa, kinyume nyume, maana kilishazikwa kule. Lakini cha kwenu kipo ila kiko hoi, yani kiko ICU. Ndio maana Mkenya akikupa maelekezo ya ukimwambia nielekeze mahali fulani, unaweza ukafikiri anataka kukuua, kwa sababu anakuambia ukinyoka hivi utafika mahali ngari inapinduka, alafu unapinduka nayo. Sasa unajiuliza unapinduka nayo? Sasa kwetu kupinduka ni kupata ajali, yaani kwamba sasa unauliza sasa hiyo accident tena, accident inaenda kutokea kwamba pale gari zinapinduka. Hey, unaweza kumwambia makanga mimi nishushe kabla haijapinduka, kwa sababu kupinduka ni kupata ajali. Anyway, tuachane nayo. Lakini point ambayo nilikuwa naongea, kuishi na kiumbe kinaitwa mwanamke sio kiumbe rahisi. Wakati mwingine tunapuuza vitu, tunafikiri ni kitu simple, lakini kwa taarifa yako, kama kuna mahali panahitaji kujipanga ni uamuzi wa kuishi na hivi viumbe. Amen. Unanisikia? Kuishi na viumbe hawa sio kitu rahisi. Ndio maana kama umekaa na zamani nilikuwa nashindwa kuelewa kwa nini watu wana celebrate kwamba miaka 10 ya ndoa, miaka 20 ya ndoa. Nikawa najiuliza wanacho celebrate ni kitu gani? Kumbe nawaambia jamani, nimekwepa mishale mingi, nimepitia mabonde na milima kukaa na kiumbe huyu mpaka naendelea naye. Kwa hiyo mnisaidie kucelebrate. Sio kitu rahisi. Ndio maana unaona wanaume tunakufa haraka. Nitaeleza kidogo huko mbele kwa nini wanaume tunakufa haraka kuliko wenzetu. Kwa sababu wamama wanaishi miaka mingi sana. Ukiangalia watu maarufu wote wanaume waliokufa, wengi wao wake zao wako hai, wana survive. Lakini sisi kwa nini tunaondoka haraka? Kuna vitu tunapuuzia, tunafikiri ni kitu rahisi. Leo ngoja nikukumbushe tu, nikushitue namna ya kuishi na viumbe hawa. Ule mstari anasema hivi, vijana wetu wametuwekea vizuri pale. Anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu. Kwa nini? Kwa akili. Unaweza ukafikiri jamaa hakuwa kiroho. Kwa nini hakusema kiroho? Kwa nini hakusema in spiritual? Kwa nini amesema kwa akili? Anasema na kumpa mke heshima. Nitakwambia tafasiri ya hili neno. Alafu kama chombo kisicho na nguvu, na kama murithi pamoja wa neema ya nini? Ya uzima. Lakini kwa nini yote hayo? Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Amen. Kwa hiyo maana yake tukikaa vizuri na hawa jamaa wana ufunguo wa maombi yetu. Lakini sasa jinsi ya kukaa nao ndio kunahitaji mahesabu, ndio kuna vitu ambavyo nataka tujaribu kukumbushana. Usidharau, usikae kwenye yale maneno ambayo yamezagaa mitaani, mwanamke life, mwanamke wewe. Hakuna viumbe complicated. Unajua ukifundisha wanaume inabidi uwe na mapozipozi, kwa sababu sisi tuko tofauti kidogo na wanawake. Wataalamu wanasema mwanaume ana chaneli hii moja, hana chaneli nyingi. Ndio maana huyu alipoleta hiyo TV, kwa sababu na chaneli moja, uwezi hiyo moja ikasikiza Mgogo alafu moja ikaangalia TV, kwa ukahamisha mawazo yote kwenye TV. Kwa mimi hapa sasa naongea na midoli tu, yani hakuna kinachonisikiliza. Wanadamu wote wanaume wamehamia wapi? Kwa sababu sisi tuna chaneli moja. Yaani katika uumbaji wa Mungu hata wanasayansi wameprove kwamba ubongo wa mwanaume umegandamana, yani hauna space. Ubongo wa mwanamke una space kubwa. Ndio maana kwa sababu gani mimi siwezi kushangaa, kwa sababu wao ni kama iPhone iliyomodifaiwa. Ndio maana huwezi kufananisha iPhone 12 na iPhone 15. Kwa sababu ile 15 wameongezea material na vitu vingi na iko sawa. Sisi ni iPhone ya zamani. Hawa waliletwa ni viumbe, kwa Mungu aliongezea material. Ndio maana mwanamke ana uwezo wa kufanya mambo matano 10 kwa wakati mmoja, alafu akosei. Wangekaa hapa wanawake wangeangalia TV na kunisikiliza mimi. Yaani hakuna kitu ambacho kingewapita, lakini mwanaume sisi hatuwezi. Ndio maana nawaambiaga wanawake wakati nawafundisha nasema angalia muda mzuri wa kupresent mahitaji yako. Kwa sababu kuna wakati kichwa chake kikiwa kwenye news, usiongee kitu akusikii. Kichwa chake kikiwa kwenye jambo fulani, tulia. Au ikiwezekane mchape kofi zuri, ashituke, ahamishe mawazo kuja kwako. Lakini vinginevyo unaweza ukaongea, anaitika Alafu baadaye unakuta hakuna kinachoendelea. Unamuuliza, we baba nani? Mbona? Anasema nani? Ulisema saa ngapi? Anasema si hapa, kwa sababu sisi uwezo huo hatuna. Lakini mwanamke anaweza kawa anapika mboga hapa, ananyonyesha mtoto, anaongea na mtoto mwingine, anakusikiliza na wewe maagizo yako, mwingine amemweka kwenye simu, lakini wote kila mmoja maneno ya mtoto hayaendi kwa baba, ya baba hayaendi kwa kwenye simu. Yani ndio maana mwanamke anaweza akachati na wanawake wanaume watano, message zote hakuna inayokosewa. Sisi sasa, sisi yani kama umeamua yani useme utakwenda kapango ka kando, yani nakwambia message ya huyu itaenda kule, ya yule inaenda kule, kwa sababu sisi uwezo wa kumanage vitu viwili kwa wakati mmoja ni ngumu. Tulinyimwa, hatuna uwezo huo. Uwezo huo ni mdogo. Ndio maana kuna wakati tunagombana na wake zetu kwa sababu wao anaangalia TV haimpiti movie ya Ufilipino sijui ya wapi, anakaanga mboga haiunguli, ananyonyesha mtoto aweki nani kwenye pua, ameweka kwenye mdomo. Wakati huo na wewe akosei maneno, unamwambia nitengenezee chai, anakuuliza nini, kofi au ile unataka maziwa? Nyonya mwanangu, nyonya. Alafu kuna anasema anaangalia TV, alafu huko namwambia mtoto mwingine, umesema madaftari yani ya sayansi au geography, sawa, nitakununulia kesho, nyonya na wewe nyonya. Chai ije sasa hivi au baadaye kidogo. Alafu kule sasa yani kwa wakati huo huo kila kitu kinaenda. Ndio maana nimekwambia hawakosei message. Message ya wa madeni, madeni. Message ya rent, rent. Message ya saruni, saruni. Message ya nini? Wote tunapangwa, hatufahamiani. Ndio maana mnaweza mkamhudumia mwanamke mmoja wanaume 20 na hamfahamiani. Na hakuna message ya Juma ikaja kwako. Na wote na chati nao anawaandikia na majina yao.
Wana capacity kubwa. Na ndio ukisema mkae pale nyumbani. Mimi nakumbukaga wakati mwingine mke wangu asipokuwepo, labda ameenda kwenye masemina au kwenye nini, naiona mji umekuwa mgumu kweli. Natumia bajeti kubwa kuliko mke wangu akiwepo, kwa sababu kupika nyama ni kazi. Kwa naenda kununua iliyopikwa tayari. Sasa fikiria ununue nyama iliyopikwa tayari ukapikie watoto ugali, hiyo itakuwa shilingi ngapi? Inakuwa kazi. Wakati mwingine nawanunulia maziwa kwa sababu ni shortcut, hayana vitunguu, hayana nyanya, ni maziwa mtindi, nasonga ugali, nimewapendelea kamboga zaidi, avocado pembeni. Yani, kwa sababu yani ugumu. Lakini wenzetu anapanga bajeti ya chakula wiki, paka anakwambia huu unga hautoboi wiki ijayo, utaisha wiki hii. Unajiuliza amekapimaje kamfuko? Yaani wenzetu wana uwezo mkubwa mno, wanajua kabisa kila kitu. Mungu amewapa capacity, lakini wana mapungufu yao ambayo ndio tunataka tuyaseme hapa. Kuna vitu ambavyo tunahitaji tuvijue na tusivipuze, kwa sababu tumeshaona matokeo ya baba zetu au ndugu zetu waliopuuza haya mambo madogo ambayo nataka kusema leo. Amen. Uko tayari baba? Najua umekaa na mke wako muda mrefu, lakini kuna vitu hapa wakati naongea ndio utajua kumbe hapa nilikuwa nafanya mistake ambazo zitakuja zikugharimu baadaye. Jana hapa niliongea, wale ambao walikuwepo, nilisema nikawa naongea na wanandoa kwamba kuna wakati mwingine tunawapendelea wa mama peke yake, wa baba wanasahauliwa. Yaani kama mtoto ameenda Ulaya, wa kukatiwa tiketi mama aenda kasalimie. Kama mtoto anakaa Nairobi, anamtoa mama Kisii, sijui wapi, Nakuru wapi, anamleta mama mjini asalimie. Ni mara chache sana kuona mtu amemwalika baba yake. Hivi najua tatizo ni nini? Kwa nini tunasahauliwa hivyo? Hata wewe mwenyewe hapa ninaongea, uchungu mkubwa ulio nao ni wa mama yako. Hata tukisema mwaka huu umewanunulia wazazi zawadi, utasema ndio. Lakini nani uliyempelekea zawadi? Mama. Kama umepeleka baba, basi utamnunulia kitrauza kimoja na kishati. Lakini mama, magauni, viatu, si vitu gani? Gaga. Unafikiri kitu gani ambacho kimekufanya uwe uvutiwe mno kujali mama kuliko baba? Ni makosa aliyoyafanya baba yako. Kuna vitu alivifanya hakujua vitamgharimu. Na ndio maana bahati mbaya ikitokea mama katangulia kufa, yani mke wako katangulia kufa, ingawa hilo wazo kwa wanawake halipo. Wanawake wote duniani wanajua utatangulia kufa wewe. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. We hujamsikia mazungumzo anayozungumza pale nyumbani. Mazungumzo yote ni kujihami yeye atakapobaki peke yake. Umewahi kuona siku moja mke wako anakupa suggestion kwamba kwa mfano mume wangu, mfano nikifa leo, kuna mama yote ambaye yuko single pale kanisani ambaye unaweza ukabeba a replace nafasi yangu alee watoto, na kushauri kama nitakufa leo, kuna mama fulani, kuna dada fulani, dada fulani, kati ya hao ukichagua mmoja atatunza familia. Uliwahi kupewa mawazo hayo? Kwa sababu kwenye akili ya mwanamke wewe ndio utatangulia kufanyaje? Kufa. Angalia maneno yote anayoongea ni sasa. Kwa mfano mimi kwa mfano kifa, hii title deed hatujaandika vizuri, na yule kaka yako yule mimi simwamini, yule mdogo wako simwamini, sijui nani. Unajua wananiheshimu kwa sababu uko hai. Sasa kwa mfano kifa, maana hata kichwa cha baba yako mimi sikiamini kabisa. Yaani hapa nitanyang'anywa kila kitu. Wanaume, uongo. Yaani nakwambia tu kabisa kwamba ndio tumeandika title deed, lakini ina jina lako pekee. Na vyovyote vile inaweza katokea, maana sikuombei mabaya, haya mambo yapo. Mambo yapo. Kwa hiyo inaweza katokea ukaenda, alafu ukienda mimi nabakije. Kwa hiyo inferiority yote, hofu Kubwa ni wewe ukiondoka. Ndio maana ngoja nikupe siri. Usifikiri mke wako anakupikia tu mayai, anakujali tu nyama, anakujali tu nini kwa sababu anakupenda. Hapana. Hofu yake ule vizuri, angalau usogeze siku, uende wakae na wewe kwa muda. Ndio maana kuna wakati anakujali. Hujawahi kuona kuna wakati anakuamsha usiku ukikoroma? Unafikiri shida ni kwamba umekoroma umemtishia? Hapana. Ana hofu kama unakata roho. Yaani ukienda hivi, asisikia hey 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 hey, amka hey hey, lala vizuri hey. Ana hofu kwamba wewe unaondoka. Kwa sababu ngoja nikwambie maneno ya kukatisha tamaa. Wanawake wanaamini wanaishi na marehemu mtarajiwa. Yaani wanaishi na maiti ambayo inapumua kwa muda, lakini itakata muda si mrefu. Ndio. Ndio maana kuna wakati anakuangalia mke wako, unamwambia unaniangalia nini? Hapana. Uja kama unafikiri nasema uongo, ugua kidogo. Sikiliza maombi anayoomba. Hakemei ugonjwa, anakemea kifo. Kabisa utasikia roho ya mauti na kukataa na vunja nguvu yako, huchukui mume wangu. Okay. Yaani anahisi kama unakufa kufa hivi. Ndio maana kuna wakati mwingine wake zetu hatuwaambii kama unaumwa, kama homa sio kali sana, unajikazakaza hivi. Kwa sababu yani wenzetu akikupima hivi, maana anageuka nesi, anageuka dokta. Hey, wa moto, hey, wa moto, tuende hospitali. Hapana, no, hapana, tuende hospitali.
Kabisa utasikia roho.
Wao wanaishi kama sisi tunakufa kufa hivi. Ndio maana ukisafiri anakupigia simu, sio tu ajue uko hai, uko vizuri. Ndio maana maswali yao yote ukiwa mbali naye siku mbili tatu, swali ambalo hatakosa kukuuliza, unaendeleaje? Unaendeleaje? Usifikiri anauliza kazi. Unaendeleaje? Yaani mimi kila nikimaliza kuhubiri, nikienda nikakaa nikatulia usiku, atapiga simu. Unaendeleaje? Salama. Afya yako? Niko vizuri. Oh. Yaani ni kama nasema marehemu wangu asije kakatia Kenya huko. Amen. Unanisikia? Kwa hiyo tunaishi na viumbe ambao kabisa hawaamini kama wao watatangulia. Kama nafikiri nasema uongo, hebu nikupe leo challenge, kamwambie kama hajafuatilia online. Ukafike kesho umwambie mke wangu, kuna jambo nataka tuongee. Unajua hatujawahi kuongea vitu vya msingi. Sasa kwa mfano, tuko na watoto hapa na wewe uko hai, unawatunza watoto wako vizuri, lakini kuna wakati nawaza, kwa mfano ikitokea baba yetu wa mbinguni akaamua akuchukue akupumuzishe, alafu ukaniacha mimi na watoto. Kuna wakati nawaza sana, mke wangu ukiondoka itakuwaje? Kuna mdada yeyote ambaye hapo unakuwa umechomoa waya wa betri kesi atakazozipokea hawa apostle, utapokea kesi ya kwamba mume wangu sijui amepatwa na nini, ananiombea kufa, yaani amechoka na mimi. Kama amechoka bora niache, lakini sio kuniombea kifo. Yaani mimi ni wakufa kweli? Mimi anaanza kusema nimchagulie, kwa sababu wanasema wataalamu wa muziki wanasema aliyetangulia studio ndio mwenye wimbo. Ukiimba wimbo wa mtu ni kosa. Wanawake walishatangulia studio wakarekodi kwamba mwanaume atatangulia kufa, ndirindirindirindiri. Huo muziki wewe huwezi kuimba. Aishatangulia. Alafu bahati mbaya hata sisi tunawasaidia kuamini imani yao. Na Biblia inasema kadiri mtu anavyokiri imani inajenga. Wanawake wanakiri kuishi miaka mingi, na kweli ndio wanaishi miaka mingi. Sisi tunakiri kufa.
Ndio maana utasikia mke wako unamwambia, yaani wewe matumizi yako ya hela ni ya ovyo. Hivi nikifa kwa mfano, nikifa, eh? Maana unanitegemea, nikifa kwa mfano. Yaani kwa mfano nikifa. Sasa unajitamkia kwamba wewe ndio utakaye tangulia. Na utatangulia. Kwa sababu ndio maombi ya moyo wako. Amen. Na hatuwezi kugeuza kwamba sasa hivi tuanze kuwatamkia kwamba watatangulia. Ni ngumu. Walisha rekodi wapi? Studio. Kwa hiyo madhara ambayo watu wengi wanayapata leo, wa baba wengi wanasahauliwa na watoto wao, ni zile foundation ambazo walizipuuzia wakaziona ni za kawaida. Kwa mfano leo tuanze na malezi ya watoto, mahali ambapo huwa wazazi tunakosea. Sisi wanaume tunapuuzia vitu, yani unaona hivi simple tu, hivi simple tu, lakini madhara utakuja kuyapata baadaye, sio leo. Leo uko na nguvu, huhitaji msaada wa mtu, wewe ndio unafanya kazi, unalipwa salary, huna shida. Yani mpaka hata haya naongea unasema huyu Mtanzania mpuzi wa wapi huyu, anaongea vitu vya kijinga. Ndugu, hata hiyo kazi unalipwa salary itaisha. Hata hiyo vitu vyote kuna wakati utategemea msaada wa watoto wako uliowasomesha. Umeinvest kusomesha watoto kwenye akili. Sisi wanaume hatusomeshi watoto waje kututunza, tunasomesha watoto tuje tu. Ndio, yaani ukishindwa kuwasomesha watoto watafanyaje? Watakusomesha. Siku ambayo umenunua sabufa yako imeenda, ameenda kunywa pombe na mirungi. Siku ambayo umenunua ka TV ameng'oa, ameenda kuuza, amelipa madeni. Siku ambayo kashamba kako kako pembeni kwa ya mlima kule kakauza wapi huko. Moja ya kesi ambazo wanaume wengi wamekuwa wakiniambia ni dhuluma ambayo wanaipata kutoka kwa wake zao. Wenzetu nchi zilizoendelea, wale ambao mmesafiri safiri mmeenda huko, kuna pesa ambazo familia inapewa ya kusapoti familia, watoto. Na wenzetu Ulaya wanaamini mtoto yuko nyuma ya mama, sio nyuma ya baba. Kwa hiyo hizo pesa zinapita kwenye mlango wa nani? Wa mama, ziwafikie watoto kutoa hizo huduma. Lakini wale wa mama kwenye principle zao, pesa ikipita mikononi mwao, hiyo haihusiki sana na familia, wala usihoji. Sasa na haya wanayafanya hasa kwa sisi wanaume ambao tuko na akili timamu, ambao tunajali chakula nyumbani, tunajali matumizi, yaani mwanamke akiona unajali hivyo, anaziondoa pesa zake zote, hazihusiki. Ukiona wale wamama ambao wanatafuta hela zinaingia kwenye matumizi, ana kichwa cha mwanaume kibovu, amekekatia tamaa. Kwa hiyo anaona zile ambazo nilisema za kwetu hazipo, kwa hiyo za kwake sasa ndo zina replace sasa kufanya kazi. Kwa hiyo wale wamama, kwa sababu waume zao wanafanya kazi na wao wanafanya kazi, hela zile zikiingia zilikuwa za kusaidia watoto, yeye anazichukua anatumia kaka zake wajenge, tumia wadogo zake wasome, tumia. Sasa baba kajaribu kuhoji, we zile hela za watoto za nini? Mwanaume mzima unafuatilia vihela vidogo vidogo hivi. Halafu tena anakuambia hapo hapo, mtoto fulani anatakiwa nguo, huyu anatakiwa nini? Sasa sichukue zile za kwao, zilitumika zile, wewe acha ujinga. Na kule huwezi kumkoromea mwanamke. Ulaya, cha kwanza chenye thamani mtoto, wa pili mama, wa tatu mbwa, paka, nini, wa tano miti, sijui vitu gani, mazingira, sijui nani, mwanaume wa mwisho kabisa. Ndio maana vita mkiuzozana kidogo na mke wako nyumbani, polisi wakifika hapo, maana polisi wakisikia tu mama amepiga simu, yanakuja magari matatu: fire, ambulance, polisi, yote yanakuja hapo, wow, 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 wow. Mama akapiga simu. Sasa wakifika pale hawamsikilizi na mwanaume ajieleze, ni mama tu. Akijieleza, conclusion imeisha, wewe toa nje wakitaka, kamata wakitaka, chochote kile, yani wanafanya maamuzi. Kwa hiyo ni shida. Unanisikia? Sasa pointi yangu ambayo nilikuwa nasema kwenye masuala ya malezi, Jinsi tunavyolea watoto pale nyumbani, tunalea kwa confidence na kujiamini, kitu ambacho kiko sawa, lakini hatujui madhara yatakayotokea baadaye. Kwa mfano, hebu niambie, mama akikwambia pesa za mahitaji unatolea wapi? Chumbani au sebuleni? Chumbani. Mama anakuja pale na present mahitaji kwako. Watoto wamesema wamechoka na maharage, wanataka nyama. Watoto kananene kanana. Sawa. Unafungua zipu hapo hapo ya pochi au kama ni mfuko unampa mama. Mama kitoka na pesa chumbani, wewe amekudiriti, haumo kwenye mpango wa kuleta nyama. Anafika pale sebuleni anawaambia watoto, mlisema niwanunulie nini? Mlisema niwanunulie nyama? Sawa, naenda kuwanunulia. Kwa anaenda nanunua nyama, anapika, inakula. Watoto wanapokula nyama wanamwangalia nani? Wakishiba wanamshukuru nani? Na wewe uko hapo unaona vitu simple tu. Mama anakuja kwako anakuambia watoto wamesema wanataka nguo. Unasema nguo za kazi gani? Nilipeleleza kule wakaniambia kwamba zile za nani za Brian, ziko za Baraka, ziko za nani za Sara, ziko hivi. Unahesabu pa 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 pa, unamkabidhi mama. Mama anafika sebuleni. Asema wewe ulisema suruali na jinsi au nitakununulia wewe, nitakunita. Sio tuta. Ananunua nguo zinakuja hapo nyumbani. Watoto wanavaa, wanakuja kukulingishia. Anasema baba, mama, mama. Wewe haumo. Alafu wewe unapuuzia tu, unasema, ai, mimi kikubwa watoto wanavaa, kikubwa watoto wanapata mahitaji. Sifa za kijinga mimi sitaki. Mwanaume sio kusifiwa bwana. Mwanaume ni majukumu. Ukitimiza wajibu wako, go on. Go on. Subiri matokeo baadaye. Yaani una mtoto anasoma shule, mama anakuambia, maana watoto mara nyingi wanapitia kwa nani? Kwa sababu ndiye ambaye wakimwambia nyama ananunua, wakimwambia hiki anafanya. Hawajui chimbo, mnaelewa chimbo? Shimo la dhahabu. Hawajui kwamba ni mfuko wa nani? Wa baba. Sasa yeye wala wa watoto kumbe wanajua, kumbe vitu tukivitaka tunavipata kupitia kwa mama. Kwa hata school fees watampigia nani? Mama, muda wa school fees anakuja kwako. We, watoto wamesema tuna nini? Okay. Pa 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 hizi. Anampigia. Umesema nikutumia ngapi? Hizi. Za matumizi hizi nakutumia kwa Airtel Money. Ulipe ada. Hizi pesa nazipata kwa shida. Kutoka wapi? Anazipata kwa shida kutoka wapi? Kwenye mfuko wako. Mtoto kule shuleni, akili na mindset inasema naye nisomesha nini? Hivi siku akisoma akamaliza akapata kazi, wakumjali zaidi ni nani? Nani akatiwe tiketi? Nani alikwe aje kula mema ya nchi? Lakini aliyejenga hayo mawazo ni nani? Ni kupuuzia. Yaani ulikuwa unapuuzia. Kwa mfano, katoto kamefanya makosa, alafu mama amekuja kusemelea apostle, huyu mtoto ukimwangalia hivi ataharibika. Huyu amefanya moja mbili tatu, sio na hasira zako zimepanda. Umechukua fimbo. Baraka, no, jo. Umefanya nini? Naona umefanya moja mbili tatu, kwani ujinga udara. Pa pa. Wakati unamchapa yule aliyemwambia ndiye anaruka kuja kumtetea mtoto. Hey, utaua mtoto. Hey, utanani mtoto. Hey, jamani, mtoto hata kikosea anaelekezwa kwa heshima, anaelekezwa kwa huyu ni mtoto analelewa. Utaniulia mtoto mimi. Katoto kako miguuni mwana mwa mama kana hema. Alafu anakaambia pole mwanangu, pole. Pole. Aliyeleta nini? Sasa wanaume tubadilishe system. Petro alituambia tukae na hawa viumbe kwa nini? Kwa akili. Kwa maana ya kwamba si kwa kisema watoto wanataka nyama. Toka naye nenda pale sebuleni. Mwambie watoto mmesemaje? Mmemwambia mama? Tumesema tunataka nyama. Ah, mnataka nyama. Papa Mama hii wanunulie watoto wangu, wapikie wale nyama. Watoto wajue baba alitoa hela, mama kanunua akapika. Kwa hiyo hata wakati wa kusema asante watasema asante mama, asante dadi. Mentality unawajenga kwamba unawapenda watoto wako. Wanajua hata siku akituchapa ametuchapa tu kwa kuwa tumekosea, lakini anatununulia nyama, anaona mnataka nguo? Wanataka nguo. Twende. Sebuleni. Watoto, eti mnataka nguo, mmemwambia mama, wewe unataka nini? Suruali jinsi. Wewe. Mama utaenda nao au utaenda? Unakumbuka vipimo vyao? Kama huwezi kukumbuka niwapeleke. Kama nini nenda nao. Au kama waone kabisa hela unalamba na mate kabisa zinakutoka. Zinakutoka hela, waseme kabisa kabisa baba anajali. Amen. Kwa hiyo hata nguo ikitoka wanakuja kwako. Wakivaa wanasema daddy, ile hela umetupa. Wewe unaona kama vitu vya kijinga. Hata hivi naongea hapa unajiuliza amekosa vya kufundisha ndugu, na kuandaa kwa maisha yajayo. Maisha yajayo utakuja kukumbuka maneno haya. Amen. Unanielewa ninachokisema? Toa pesa za matumizi watoto wajue. Wajue umetoa hela. Pigia simu mtoto wako yuko shule. Wewe umesemaje? School fees. Mama yako ameniambia. Ngoja nimtume akutumie. Ajue baba katoa school fees, mama ameenda kunitumia. Na hata zikifika mama atakitaka kujitamba. Hey, nimekutumia hizo. Katoto kanamaliza kwa kumwambia, mwambie asante daddy. Kwa katoto kanajua hela zilikotokea. Ndio na mama naye ananywea. Kamejua baba ndio kanani. Kwa hiyo hivi vitu waandae watoto mentality. Alafu pili, unawajenga kisaikolojia na wao watakapokuwa na familia wajue jinsi ya kutunza watoto wao, kuwanunulia, kuwagharamia, ndio maana kuna baadhi ya yenu hata nguo za watoto hamshughuliki kwa sababu hukuwahi kumuona baba yako akishughulika na wewe. Amejenga hiyo mentality mpaka leo ununulii watoto nguo, mama ndo anahangaika nao, mpaka baba mzima na wewe unaanza kushituka, unakaona katoto kamevaa nguo mpya na wewe unasema, "Ii, umependeza." Kanasema mama, "Ii, kweli amekununulia." Hey, hey. Mwanaume na watoto unazaa kama bata. Yaani ushughuliki wanavaa nini, wanafanyaje, mama ndo anahangaika. Rafiki, nilishakwambia jana, ukiruhusu mke wako afanye majukumu yote, bora tiketi ya ndege rafiki, utayakuta mabango tu. Kwa sababu wenzetu wa mama, kuna kitu nitaongea hapo mbele. Wenzetu wa mama wako tofauti na sisi. Tuko tofauti nao sana. Nitazungumza kidogo hapo mbele ili tunamaliza muda gani? Uzuri sisi ni wanaume. Hakuna uoga wa kuingia ndani. Mwanaume huwa apigagi hodi ni mgbangwa fungua. Kale katoto kana umechelewa wapi? Kofi nzuri tu kanatulia unaenda. Mimi nitoke kukuhangaikia alafu na nihoji hoji hapa. Msipige watoto. Msiwapige watoto, wanahoji wanataka kujua. Msiwapige nani? Watoto. Kakumbatie, kaambie mwanangu nilikutoka kuhangaika kwa ajili yako. Ule vizuri uvae vizuri. Sawa, nenda. Sio katoto kana kuuliza na kapiga na kofi la kipima joto mpaka kanachanganyikiwa, kanapotea na chumba chake cha kulala. Okay, pointi ya pili katika vitu ambavyo mwanaume tumia akili unapokaa naye pale nyumbani. La kwanza tumesema malezi ya watoto. Wafanye watoto waone responsibility ya kwako juu yao. Kile kidogo unachokifanya watoto wajue. Usijifiche kwenye kitenge cha mama. Au wenzetu ni wepesi kuchukua credit. Wanapenda, wanadandia magari kwa mbele, alafu sasa wao ndio brand yao ndio inasomwa. Amen. Baada ya kusoma Prado inasoma woman, kwa sababu yeye ndio yuko mbele pale kwenye nani yake pale. Kwa jitahidi furukuta.
Onyesha wewe ni baba wa familia na una majukumu. Waambie kabisa watoto. Amen. Yaani usipuuze, kwa sababu kipuuza matokeo yako utayakuta mbele. Lakini jambo la pili, kwa nini tumeambiwa tukae na hawa watu kwa akili? Nilisema kidogo, sijui ni juzi au lini, nilisema mwanamke ndio kiumbe pekee ambacho kinajali present na future. Wenzetu hawana past. Sisi wanaume mara nyingi tunakaa kwenye past kuliko present na future. Ngoja nikupe mifano uweze kunielewa. Mpaka leo wanaume wengi tunateseka na past. Kwa sababu mwanaume ukimtendea mema hayafutiki kwenye kichwa chake. Atakukumbuka mema ukiyafanya. Amen. Wakati nimekuja hapa, rafiki yangu kipindi kile alinipa kabasha kazuri, lakini huyu ambaye sio kanisa lake alitoa hela na kusingizia, kataa. Alifanya hivyo, akasema pamoja na kwamba huyu ni rafiki yangu, najua amekuandalia bahasha, lakini na mimi nakubariki. Unafikiri ile pesa kwa huyu jamaa itatoka kichwani mwangu? Hivi siku akiniomba niende kuhubiri kwake, naanzaje kukataa? Ile pesa ilikuwa hirizi tayari, ashaniroga. Yaani kuna watu wanaweza kuahirishiwa mkutano wao kwa sababu ya apostle ameshasema Pasaka hii nataka uwe, au siku fulani bwana kuna tukio hivi uje. Sasa hakuna watu ambao waliwahi kuniroga na huyu aliniroga, naenda wapi? Si mchawi wangu huyu. Kwa sababu sisi ni wanaume, ni watu tunaotunza kumbukumbu. Ngoja nikukumbushe kidogo. Kuna wasichana uliwahi kupita naye mkiwa shule ya msingi, primary, wakati unajifunza na wewe kudandia dandia kama kambwa kanakojifunza au kakondoo, ulijifunzia kwa huyo binti, si ndio? Lakini yule binti alishaolewa, ana maisha yake, lakini lile tendo la siku ile kwenye kichaka unalilipia mpaka leo. Kila kitaka pesa za kusuka anakukumbusha tu, halo, za siku nyingi, wewe ndio mwanaume wangu uliye vunja geti, siwezi kukusahau. Kweli na mimi, lakini nywele zimefumuka, lakini nahitaji hiki. Unaanzaje kumnyima? Na wewe ndio ulivunja nini? Na ni mtu ambaye ameolewa na watoto, lakini lile geti ulilovunja unalilipia mpaka leo. Kataa kama una ujasiri. Na tuko hapa kanisani, kataa kanisani, halafu uone utakakwenda kutubia. Kuna wasichana ulipita nao ulipokuwa university, wengine ulipokuwa huko ulikuwa bado hujaokoka, ukapita nao mpaka leo wanakuitisha hela. Na nguvu ya kukataa ni ngumu, kwa sababu kila kikuongelesha, roji mliorara inakuja kichwani, alivyokuvulia nguo inakuja kichwani, alivyofanya, yani kila kitu unakosa nguvu. Unaenda tu Airtel Money, uko wapi? Nilipie dhambi yangu. Kwa hiyo unajikuta unalipia dhambi yako mpaka leo. Mbali na kwamba umeokoka na hutarudiana naye, ulishaokoka, Yesu amekusafisha, hiyo dhambi iliisha, lakini gharama mpaka leo. Mnaniangalia kama vile sio nyie. Lakini hivi unajua raha ya mwanaume, ukisema ukweli yeye anausema zaidi ya pale uliposema, kwa sababu anaenda mbali, anasema ya kweli, yule wa Kisii, wa Mombasa hapo kwenye kichwa chako umehesabu kwamba ai pastor, hiyo topic hama tu, kwa sababu sasa unaniletea maumivu kwenye moyo, maana hata leo asubuhi tu mmoja ameniomba mpaka nane. Yaani kuna vitu tunateseka kwa sababu sisi tunaishi kwenye past. Ndio maana usifikiri wanawake ni wajinga.
Mwanamke akimkubali mtu akalala naye, kwake ni investment. Amenunua hisa kwenye benki. Shares, yes good. Amenunua shares ambayo atakuwa anapata kidogo na huna ujanja. Yani mpaka pension yako mtagawana. Yani naongea hivi unatamani kusema ishindwe. Ishindwe kitu gani? Kitu gani ishindwe? Ilitakiwa ishindwe. Mwizi watu hela au ni nini? Anapita pita na tudada tunafanya. Nikiona kichwa chako kimetulia, nikifungua kanisa na kunyofoa na kuweka. Sasa usipotulia sasa hivi ukaruhusu tu shares kwa kusema mimi ni Mkristo wa kawaida tu, kwani kuna shida gani? Kuna shida gani? Na bahati mbaya Mungu anapoita watu, ngoja nitumie lugha ngumu ambayo hakuna atakayenikubalia, lakini nikiisema moyo wangu utakuwa na amani. Mungu siku zote anatumiaga hawa hawa tunaofikiri ni wakorofi. Mungu haangalii ukorofi wao, anaangalia kitu kilicho ndani yake. Unanisikia? Ndio maana kuna watu wengine wameitwa kwa wachungaji, lakini alikuwa majitu malaya. Mpaka unajiuliza hivi Mungu alimuitaje? Mungu aliona kama na ushawishi wa kupata tusichana twingi, atakuwa na ushawishi pia wa kuita Wakristo kuja wengi kanisani. Spirit ile ile. Kinachofanyika ni kupindua tu. Kutoka kuwa na juhudi ya kufanya hivi vingi, baadaye atapinduka, ataokoka, Paulo aliyekuwa muuaji, nguvu ile aliyoitumia Mungu aliiona ile spirit iliyo ndani yake ya kutetea dini ya Kiyahudi. Akasema hii ni kibadili, hii kiumbe hiki kitafanya kazi kubwa kwetu. Ndio maana hata wakati ule mitume walikuwa mashaka naye, wakasema haiwezekani Mungu na akili zake timamu eti amuite huyu kuwa mtume. Paulo alikataliwa. Ndio maana angalia Nyaro mtume anajitetea tetea, kwa sababu kutokana na spirit iliyokuwa ndani yake ilikuwa sio rahisi. Hebu niambie, kama mitume wangetuma wakatafute mtu, wangemtuma Paulo? Alishakataliwa. Lakini Mungu aliangalia energy ile aliyo na nguvu ya kukamata watu kuweka prison, nikichange ikapinduliwa. Nani aliandika nyaraka nyingi ambazo zimekubaliwa na kikao kilichochambua nyaraka? Kuna mtu amefikia Paulo? Nani alifungua makanisa mengi? Nani aliandaa watumishi wengi ambao tunawasoma hadi Mathayo, kina nani, kina nani? Huyu ambaye alikuwa na energy kubwa. Watoto wakorofi hawa wako so bright. Vijana mnafanya kazi nzuri. Mko wangapi? Mko wanne? Haya, nawapa 4,000. Mmefanya kazi nzuri. Amen. Ndio raha pia kuwa na mhubiri na hela. Kuna raha yake pia. Wale ukiona mhubiri ambaye ana hela, ningekuwa nakusumbua hapa, hey, nataka hiki, hey, nataka hiki, hey. Mpaka unasema hii mkutano uisha aende. Lakini kuna vitu vingine mimi nakilia juu kwa juu, wala hata utaviona. Ukifika pale hoteli utalipa room tu, sio chakula, sio nini. Hivyo nimekilia juu kwa juu. Raha ya kuwa na mhubiri mwenye hela. Sasa pointi yangu ambayo nataka kusema ni hii, kwamba sio kwamba na hela najikaza tu, kwamba Yesu hata amen. Huyu jamaa ndio maana namheshimu sana huyu apostle huyu, namheshimu sana. Sasa kuna wengi wenu hapo huwezi kujua utakuwa nani. Pamoja na mauchafu yako na matakataka yako, Yesu anaangalia energy iliyo ndani yako. Kama umeshawishi shawishi tu vitu twingi ukapita pita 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 nato, anaona una nguvu ya ushawishi, atakupindua tu na kukuita na kukuweka kwenye huduma. Sasa shida utakayoipata, yale matakataka yako yale ambayo ni past. Pastor na kuweka unakuwa mchungaji. Lakini kuna watu huko waliweka hisa na ulishawatandika wengine mpaka ukazaa na Tanzania mnasema mtoi, Kenya mnasema mtoi, si nini?
Watoto wale mnaita nini? Watoi. Ukawapa watoi lakini hukuwaoa, uliwaacha tu hivyo na nini. Baadaye ukaokoka, baadaye ukaja kanisani, pastor akaona vipawa vilivyo ndani yako, kakuweka kwa mchungaji. Sasa pastor mmoja akawekwa kwa mchungaji. Tubinti tulikuwa tunamsumbua. Jamani, mtoi huyu ni wa kwenu na pa kulala ndio hana, wachange sadaka. Sasa ukija utaniharibia huduma. Kwa hiyo fanya mambo. Akawa anakopa madeni anampa. Mara anasema umelipa nyumba sasa ya kula, mtoi hawezi kulala hivi hivi, anakopa anampa. Lakini anagharamia kulinda huduma yake. Na ana familia. Na yule anamtisha anasema namba za mama ninazo. Kama wewe utakwama nimpigie yeye. Au nimletee huyu mtoto hapo alee mwenyewe. Hai. Na wake zetu hawa walivyo na jealous. Hebu mwangie huyo mwanamume aliyekaa naye karibu kama ameoa. Muulize kwa mfano kama mama kakiletewa kamuke kake apostle. Si yule mama atakupasua kabisa. Sasa baba aliteseka. Mwisho akasema sasa mimi nitakufa. Akasema kuliko nife niachilie tu huduma. Akasema ninaamua naacha kanisa. Kwa sababu alikuwa anateseka, hana amani. Na tukio hakulifanya akiwa ameokoka, alikuwa kabla hajafanya nini. Lakini huyu mama taelewa sasa nikiongea hii. Anampenda sana mke wake. Siku moja akamuita mke, akampeleka hotelini kama pale tunakaa. Kaagiza chakula na nini. Wakiwa wamekula kula wamefika nusu. Akasema mke wangu, kilichofanya nikuleta hapa sio surprise. Nina jambo moyoni linanitesa. Hivi ninavyokuambia, hii story nitakayokuambia, najua ndio utakuwa mwisho wetu mimi na wewe. Na sio wewe tu, na uchungaji ni mwisho leo. Hey, mama kashtuka. Jambo gani? Akasema miaka ya nyuma kabla sijaokoka nilikuwa nimekuoa, lakini nikapita pita mahali nika karate take away, halafu sijui nilitwangaje risasi, tembo akafa. Sasa alivyokufa tembo nikajaribu kukataa kwa sababu wale wa National Park wangejua wangenikamata. Kwa hiyo nikakataa. Sasa shida kale kamama ambako nilitwanga pamoja naye tembo kananitesa, kananiitisha hela, kananiambia nisipokatumia katakuja kukuambia, katakuja kuliambia kanisa. Sasa mimi kila siku ndio maana unaona napata hela lakini huoni zako kwenda na kupiga viswahili, sijui nyumbani kuna nini, sijui matatizo. Sio kweli. Nikaleka mama. Sasa mimi nimeona wewe, najua huwezi kunisamehe, tunaachana leo, na kanisa utawaambia, kwa sababu mimi sitarudi kanisani, kawaambie kwamba ameacha kanisa. Mama kalia, kalia, kaacha chakula, walienda na gari hakupanda, kakodisha toyo, karudi nyumbani. Jamaa anaenda kama gari nimepata pancha, maana nguvu zote zimemwishia. Mama hakusema chochote, wamelala, kesho asubuhi sijui na nini. Mama hamuongeleshi chochote kuhusu ile swala. Anajaribu kumwambia, kwa hiyo anasema shut up. Kwa hiyo anaendelea tu hivyo hivyo. Mwisho walikaa kama wiki ngapi hivi, mama kaona jamaa anataka kufa. Rangi ya ngozi imebadilika. Unajua mawazo yakikuzidi ni zaidi ya ugonjwa. Akajua huyu nitaua mume. Akamwita akasema, mume wangu, tangu uliposema kule hotelini nilikusamehe, ila nilinyamaza kimya, niliona uteseke kidogo, na nimekuona umeteseka, inatosha, na kutangazia kwamba nimekusamehe. Na kale kama mama nipe namba yake nitakaambia. Akasema tena, wewe usipate tabu, hata leo tu katapiga. Kalipopiga, unatuma? Akasema nini? Sijui hela. Kwa nini? Si nani? Akamwambia, wewe juzi nimekutumia hapa, situmi. Hutumi? Nitamwambia mama. Akamwambia sio kwamba yuko mbali, huyu hapa. Ongea naye. Kakakata simu. Kakajua, akamwambia mama, nimemwambia issue yote, tumemalizana.
Na mama akamwambia mke wangu, mume wangu, haya mambo ulifanya zamani, mambo ya kanisa achana nayo. Wewe endelea kuongoza kanisa, mimi nitafunga zipu. Kwanza Mungu alishakusamehe na mimi nimekusamehe, endelea na kanisa. Ungefanya ukiwa ndani ya kanisa ningesema labda uombe msamaha, lakini ulifanya kule nyuma kwa kabla hujaitwa. Futa haya, mimi mgumu ni mimi ndio nimekusamehe, tuendelee na kazi ya Bwana. Lakini alikuwa muwazi. Lakini kwa nini alijitesa? Alivuruga kule mwanzo. Wababa mnanisikia hapa? Kuna watu Mungu amewapa neema, mna tuhera hera, mna tukazi kazi, tudada tunajileta wenyewe, unapita pita na watu tu, na unajua kabisa una bunduki ina risasi, ikifiatuka unajua itakachokifanya. Na huko mbele, mimi nikwambie tu, wengi hapa mtakuwa wachungaji na wengine mtakuwa watumishi. Hiyo mambo itakugharimu. Unanisikia? Kwa sababu wanaume ni watu tunaishi kwenye past, lakini wanawake wanaishi kwenye present na future. Ndio maana hakuna lugha mwanamke hataki kuisikia kutoka kwenye kinywa chako kama lugha nili. Anaomba heri, unasema nilikupa, nilikufanyia. Past. Mwanamke hataki hiyo, anataka nita, nina, nita. Sasa hawana ka future. Ndio maana unaweza ukampa 50,000 leo, ina expire ndani ya dakika 5 zijazo, haimo kwenye hesabu. Unaamka asubuhi anakuomba za credit, unasema si, anasema nini? Si nilikupa wapi? Hii ni vitu vya zamani, tayari imeshakuwa zamani jana. 50,000. Anasema hizi zimetumika, nimepangia budget, siwezi kutoa hapo, naomba credit 1,000. Ole wako useme huna. Utasikia wanaume wengine, sijui unampa nani, unayemtunza ni nani, si nani anayekula mali zangu, nimeomba 1,000, 1,000. Jana ulimpa ngapi? Hizo zimefanyaje? Ndio maana unaweza ukaenda naye shopping kununua nguo. Kila hapa Kenya mna zile mashine, wakati mwingine mnalipa kwa mashine zile te, te. Mama ile nguo ikilia te ime expire, te ime expire, te ime expire. Unabeba kwenda nazo kwenye gari, yeye zile hazimo kwenye hesabu. Ndio utasikia mnaendesha gari unarudi nyumbani, anakwambia sasa lile duka tulienda lina nguo hizi tuna, kuna lingine sasa liko kule Kangundo, anaagizaga Uturuki. Yale ni magauni, ukivaa unasema kweli, achilia hizi hizo kwake zipo. Ndio maana wake zetu wakati wote hawana nguo. Mke wangu kuna wakati anaamka usiku, usingizi umeisha, anakukurupusha, unakoroma, halafu anaanza agenda. Unajua katika wake za watumishi mimi ndio sina nguo sana. Unajiuliza wakati huo ukuta wote umejaza magauni yake, mabegi nashindwa kupita, tumeyapanga kama, anasema hana. Unamuuliza umo moto, anasema kuna nguo umo, kuna nguo. Kwa sababu mwanamke akishavaa nguo ime expire. Ndio maana wao ukimpa leo 100,000 itaisha, hatanunua. Kwa sababu mwanamke ni kiumbe ambacho kinapenda kuzungukwa na material. Unanisikia? Ndio maana umeona sisi wengine tuna sura ngumu, lakini tumeoa pisi kali. Naelewa neno pisi kali? Wanawake warembo wazuri tumewabeba sura ngumu. Kwa nini walitukubali? Material tuliyokuwa nayo. Ushawahi kuona mwanaume anakaa kama analia, lakini angalia mke wake. Mke wake ni pisi, yani mwanamke mrembo. Mpaka unasema alimkubalije huyu jamaa amekaa kama bondia, lakini material. Wanawake hawajawahi kupenda sura ya mtu, hawajawahi. Wewe endelea kuchora, kushinda saruni kama huna hela. Unataka wanawake warembo, vijana ambao hamjaoa mko hapa, tafuta hela. Wanawake wote wanaoleka tu. Amen. Wanataka kuzungukwa nani?
Na material anataka aone maviatu ambayo hawezi hata kuvaa, lakini moyo useme vyote vyangu. Aone magauni aseme yote yangu. Aone hivi ndio akifungua freezer hivi aone juice nini maziwa rara. Wamama wanapenda akifungua freezer anaimba kawimbo Yani hapo anaunguruma achukue nini? Maziwa, soda, juice. Sometime anaacha mbana baadaye. Lakini kamoyo kamefurahi kwamba hapa kuna material. Kuna kijana mmoja aliniambia eti, oh, mchungaji niombee nini? Mke wangu amefanyaje? Haniheshimu. Nikasema unafanya kazi gani? Ah, kwa sasa nipo tu nyumbani. Nikamwambia kijana, hakuna mtu anayeheshimu maiti. Hakuna mtu anayeheshimu dead body. Hayupo. Dead body inapewa heshima wakati wa kwenda kuzikwa. Ndio watu wanapita hapo, wanapita hapo, ile ni ya mwisho. Lakini kabla haijafika muda wa kuagwa, inaachwa mochwari, watu wanaendelea na kazi. Nikamwambia wewe ni dead body inayotembea. Mke wako hawezi kukuheshimu. Nikamwambia wanawake ni watu wanapenda material. Katafute hela. Ndio maana nikawaambia mkitaka kuroga mke wako awe naitika ovyo ovyo, mroge. Na kumroga, amka asubuhi, piga na 1000, pa nini matumizi mbalimbali. Ukitoka safari umeshindaje? Hey, shika hii. Umeroro, hey, shika hii. Yaani ukiona hey, shika hii. Yaani kama mama katakoka na itika ukikohoa. Be. Haleluya. Ndio, yaani wewe unataka mke wako kuheshimu hivi hivi. Ni ngumu. Wao wanaitwa akina material. Ndio maana ukioa mke umeoa kiumbe kinachotaka kuwa karibu na nini? Na material. Kuna nimeenda kule Mombasa hoteli moja hivi wananiwekaga huko, hata nitakapoenda najua nitakaa kwenye hoteli ya kitalii kidogo. Tuzungu mpaka unasema Mungu wangu, si hata kauaka kazeaka. Kuna tubinti twa Kenya tudogo kabisa, lakini tuko tuna tu paka paka mafuta tule tuzungu kwa kazungu na kwa Paka najiuliza aka kazungu kweli kamelipia wifi kweli aka? Ndio shida yenu sasa, mnakoenda sio kule ambako mimi nilikuwa namaanisha. Yaani ukihubiri Kenya, yani nakuwa na wakati mgumu. Kwa na wakati mgumu. Ah jamaa, Mungu akubariki ndugu yangu. Unaongoza wa Kenya ambao wana tabu sana. Akili nyingi, wanaenda mbele zaidi. Kwa hiyo mfikishe mahali pa kumwambia future yake iko salama. Mwambie kabisa kwamba unaniona maisha haya nilionayo sasa ni kitambo tu. Mwanamke anapenda kusikia maneno hayo. Umtie moyo, umwambie usifikiri tutarenti mpaka kufa. Miaka michache tu tutatoka. Anataka kusikia hiyo. Ndio maana unaweza ukashangaa mwanamke anaishi na mwanaume hakana hela lakini yuko comfortable. Kwa nini? Anakatamkia future yake. Wakipita watu na magari anasema, sasa mimi nitakalonunua sio kama haya. Mimi nataka ile yenyewe. Mama namwangalia na tabasamu. Kweli? Ya. Mimi siwezi kununua kama hiki kigari kimepita hapa. Unamzungusha mawazo bado yaendelee kuwa na wewe, kwa sababu usipomtia atakuwa anatamani wenzetu, wengine. Sasa unamzungusha mawazo yaje kwako, namwambia yani mkipita kwenye jengo zuri anaangalia anasema anasema hii ramani ya kizamani. Sasa subiri nitakapojenga ya kwangu. Mimi kuna ramani fulani iko kichwani, sio kama kinyumba hiki. Umemrudisha mawazo yako na wewe, umempa matumaini ya future. Amen. Niliwaambia juzi mimi nilioa mke kutoka mjini nikamleta kijijini. Kwa nini? Nilimtangazia future. Huku kijijini mimi sikai, mimi nitaenda mjini. Hey. Kwa future hiyo akasema kuna shida gani kumkataa huyu? Nikabeba. Tukafika nyumbani mwaka wa kwanza, tunaenda lini? We tulia, tunahama tu. Mwaka wa pili kazaa watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mwisho kakata tamaa, akajua huyu alikuwa tu anataka kunibeba. Hadi baadaye nikahama baadaye.
Kwa hiyo muaminishe mke wako, mtumainishe. Ndio maana unafikiri kwa nini watu wanasema kwenye ndege watu hawaponagi? Asilimia 99 point nini ni kifo. Unafikiri kwa nini watu wanakufa? Ndege ikitaka kuondoka wanakuua kabisa. Kuna tumama tunasimama hapo mbele, twingine tupo katikati, tupo wapi? Utasikia wapendwa, tunafunga mikanda, alafu ndege yetu itakapofika huko juu, ukiona hewa inaisha unachukua hapa unavuta, alafu ikitumbukia kwenye maji unachukua ile, kuna kitu kiko hapo chini, utavaa, utapuliza filimbi, nini kama wanakuandaa kufa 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 kufa. Sasa hebu niambie, hiyo ndege unapona? Kwa sababu wanakuandaa kufanya nini? Kufa. Ndio maana wanaopona kwenye ndege ni watoto, kwa sababu watoto hawaelewi. Ndege ikipinduka hivi wanafikiri wanarushwa. Ndege paki inatua chini, yuko kwenye maboksi, haelewi chochote. Lakini mtu mzima kamoyo kameenda, ikaenda kuisha kabisa, wamebaki watano, kuisha wote. Kwa sababu mliuawa kabla ya. Ndio maana hata kwenye principles za uongozi, kiongozi lazima uaminishe watu wako kwamba wako kwenye mikono salama. Usione wachungaji hawa wanasifia sifia makanisa yao. Sio kwamba ni principles za uongozi, waambie watu wako kwenye mikono salama. Sasa wewe mchungaji mwenyewe na wewe unasema ni kwa kweli. Yaani kwa kweli sasa kama kwa mfano mtu kishikwa na pepo sijui sasa tutakupeleka wapi? Mkiso wako na kuna mtu mmoja alienda kutubu kwa mchungaji. Akasema, "Pastor, mimi naomba niombee msamaha." Ulifanya dhambi gani mwanangu? Nilipokuwa South Africa. Ulifanyaje? Niliua watu wanne. Akasema, "He! Watu wangapi? Wanne. He, ondoka mwanangu, ondoka. Hiyo dhambi haisameheki." Tumeenda kushuhudia nyumba kwa nyumba tukamkuta. Tunamwambia habari za Yesu, akasema, "Hey, pitizeni. Hey. Mchungaji alishaniambia mimi haiwezi kusameheka." Tukamuuliza dhambi gani? Akatusimulia. Mimi nikamwambia, "Ise, ungefanya dhambi zingine." Aka. Sasa unasema aka kwa, nikasema wanne. Kwanza inawezekana mlikuwa mnapigana, ulikuwa unajihami. Kwa sababu usingewaua wao wangekuua wewe. Hey, ni kweli ilikuwa hivyo. Mungu alishakusamehe. Yaani tangu ulipoanza kujuta, Mungu alikusamehe, piga magoti. Nikamuongoza sala toba, akasema amina. Kwa hiyo amenisamehe. Kesho asubuhi akawahi. Akasema niongoze tena. Akasema kwa nini? Akasema unafikiri kwa ile dhambi kweli kuniongoza mara moja? Niongoze tena. Nikamuongoza. Akaja mara ya tatu, akaja mara. Yaani tulikuwa tunafanya kazi ya kumuongoza. Ilipofika siku ya saba nikamtishia. Nikasema Mungu aliumba mbingu na nchi siku sita. Ya saba akapumzika. Nikasema hii ndiyo mwisho wa utimilifu. Isara ya leo ni ya mwisho. Ukija mara ya 8 hautasamehewa. Hii ndio ya mwisho. Wakati mwingine tunawasaidia watu kulingana na uelewa wao. Nilipomwombea akapata, mpaka leo ni mtumishi mzuri. Lakini alikutana na mtu ambaye ameshindwa kumwaminisha. Siku moja tulikuwa tunasafiri kwenda Uingereza, rubani mmoja, wakati huo ndege zinakuja za British pale Dar, naondoka naenda nayo kuhubiri Uingereza. Sasa rubani yule alitupa confidence. Yaani kabla ndege haijaruka akasema mimi ni rubani Captain Johnson. Nimetua kwenye viwanja mbalimbali, hata vile viwanja vya hatari mimi nimetua bila shida. Huu ni mwaka wa 20, sijawahi kupata shida yoyote. Akatuaminisha mpaka tukasema yes, tuko kwenye mikono salama. Kwa hata tuliporuka tuko kwa mawinguni na tikisika kidogo, tunasema ana miaka 20 huyu. Ana miaka 20, yani hamna shida. Nakwambia tulitua Uingereza comfortable. Ile si unajua wakati wa ndege inapotua inapotafuta nani viwanja nini, ndio unakuta unatubu mpaka dhambi za shuleni kwamba niliwahi kuiba kalamu na daftari, niliwahi kufanya hiki, Mungu nisamehe, roho yangu ikiwa mikononi mwako iwe sawa. Lakini siku hiyo hatukutubu tubu, kwa sababu inakwenda nasema ana miaka mingi huyu. Ni mzoefu wewe. Mpaka tukatua. Alituaminisha. Muaminishe mke wako yuko mikono salama. Usiwe mtu wa kulialia. Mwanaume unalialia unasema mwaka huu tutakufa njaa. Mama anasema jamani mvua imechelewa mwaka huu, unasema kwa kweli.
Kwa kweli. Mwambie zitakufa familia zingine, sio sisi. Unamwambia mke wangu, hivi hiki kichwa unakionaje? Hiki kichwa cha wewe kufa njaa. Wewe utakula, utalisha na nguruwe. Mwaminishe mke wako, mpe trust kwamba yuko kwenye mikono salama. Ai, muda wetu nao umekimbia. Saa 3 inaenda huko. Na masomo yetu ndio kwanza niko kwenye utangulizi. Sasa tufanye hivi ili tusichelewe pia kurudi. Nilishawaambia kwamba hata nisipomaliza notes si mtanialika tena. Si tutakuwa na semina nyingine ya wanaume ili tuanzie hapa tulipoishia tuendelee. Amen. Kwa sababu nilichotaka kusema vitu vingi ambavyo viko kwenye nani hapa, nilitaka tueleze kuna vitu ambavyo kama mwanaume unapaswa kuinsure huyo mke wako, ili maana amesema mke aheshimike. Kuna vitu ambavyo nitaka uwe navyo. Kuna wanaume wengi tunajisahau. Kwa mfano, kubalansi mambo kwenye familia yako. Wanaume wengi tuna base sehemu moja, unashindwa kubalansi. Kuna wale ambao wametekwa wanahudumia upande wa mke, anasahau wazazi wake. Kuna wale ambao wanatekwa anahudumia wazazi wake, anasahau wazazi wa mke wake. Unapaswa kuwa mtu anayebalansi nini mambo, ili mke ajue kabisa niko mikononi mwa mtu ambaye hanijali mimi tu, lakini na familia ya kwangu anaijali. Kuna wababa ambao anajenga nyumba kwao tu, anafanya hiki kwao tu, anasomesha watoto wa kwao tu, wadogo zake si nini watoto wa... Lakini upande wa mke hata hii sio sawa. Mungu amewabariki pale kwa sababu huyo mama naye alikuja na neema yake. Kuna wamama wametuinua. Mimi niliwaambia nilioa na suruali trouser, mnyewe mnaita trouser, kusema suruali kitu kingine. Trouser si ngapi? Nilikuwa na maisha magumu kidogo. Lakini baada ya kumoa Mungu ametubariki sasa. Sasa kama ametubariki, kuna wakati namwambiaga mke wangu, nani unayemuona kwenye familia yako ambayo anateseka sasa tumsaidie? Fulani na fulani tunawasaidia. Namwambia na mimi kwetu upande fulani na fulani tunawasaidia. Tuna balance mambo. Mama naona kabisa pesa tunazopata ni kwa ajili yetu na ndugu zetu wote. Hakuna vitu vinawauma wa mama. Unajenga kwenu minyumba, unafanya hiki kwenu, unamjengea mrafiki mdogo wako, unafanya na yeye ana kaka zake na wadogo zake wanateseka, husaidii hata mmoja. Hakuna anayemsomesha upande wake. Tubalansi mambo. Amen. Najua hili hamtaitikia sana. Kuna wengine, sisi Wakamba, sisi wa Kisii, sisi wa nini. Unajua mwanaume anaposema muishi nao kwa akili, maana yake akili zako wakati mwingine zitakuwa juu hata ya desturi ya Kikamba na Kikisii na Kikuyu. Kuna vitu lazima utumie akili, hata kama Wakikuyu wanasemaje, Wakamba wanasemaje, Wakisii wanasemaje, lakini wewe na akili zako sasa unasemaje? Kuna vitu lazima ufanye. Ndio maana ndoa hatuwezi kukompea na ndoa ya mtu mwingine, kwa sababu ndoa zetu ziko tofauti. Kuna wengine mmeoa tu mama tutokatifu, kuna wengine wakimya. Kuna wengine mmeolewa na tumama, mmeoa tumama kaushago kumekaleta mjini, akana shida kenyewe, kanaangalia unga upo, marage hapo, mafuta. Ukirudi saa 6 usiku, wewe umerudi pole, umepona mbwa, umepona mbwa, hakana shida. Lakini umeoa kamama kameenda chuo, kana elimu, kana uelewa, unarudi saa 6 huna maelezo. Alafu unatumia ubabe. Usinihoji, mwanaume ni top, nini ndio kichwa. Ndoa itakushinda ndugu. Mimi nawaambiaga siku zote, ingawa mnanipinga, wake zetu wa sasa ama bibi zetu hawa wa sasa ni tofauti na wale nyanya zetu. Hawa wa sasa ni wa www.com. Usipokiupdate kichwa chako ukakaa kwamba wazee wa Kikamba walikuwa naishi hivi, wazee wa Kisii hivi, hawa sio wa Kikamba. Hawa ni mchanganyiko, new generation, Gen Z. Lazima ukae nako kwa technique. Amen. Kaa nako kwa mahesabu. Ukiona kama nuna nuna, unajua aka sijasaidia kwao. Hey, unakaangalia.
Unakwambia hivi kaka yako yule ana simu kweli? Anako kasimu ka tochi. Tumnunulie kasimati. Kweli, kweli unashangaa kachangamka. Technique. Ndio maana nisema wakati mwingine ukiona mke wako ananuna nuna hapo nyumbani, hajatolewa auti. Mwambie oga, twende. Zungusha hapa, nani hapa? Peleka kule milimani, rudi nako, umekodisha bajaji tukutuku. Peleka huko kama kwa sababu una gari. Kazungusha na tukutuku, peleka huko. Ambia nini? Ambia nimeona tuone mchi. Katakuwa kanafanya kazi ya kuuliza tu maswali. Hii ndio na police station. Ya, hapa ndio polisi. Hii ndio benki. Hii ndio benki. KBC, ndio yenyewe. Umekanunulia kasoda, maziwa rara. Kamekaa nayo hapo, kanakunywa kasoda, kanatafuna biskuti, kako hapo. Ukikarudisha nyumbani, kamedondosha masufuria yote na masahani na manini, kako fresh. Kuna tumama tunasumbua ni kwamba masufuria yamejaa kichwani. Mnaelewa masufuria? Masahani yamejaa kichwani. Ndio maana kana kujibu rafu rafu. Kile kamechukia. Misufuria imejaa. Toa out. Kakadondosha yote. Yes, kana jibu la rafu, nasema shetani. Akana shetani yako kameokoka. Masufuria tu. Tafuta hela, peleka Nairobi. Kaka koswa koswa na boda boda, au kakazungusha, kakavuka hapa, kakirudi nyumbani. Fresh. Naongea na wanaume hapa. Ndio, mwanaume anataka tu, mwanamke anataka tu attention, au aone tu unajua yupo. Ndio maana kuna wakati unaweza chakula amekapika yeye, kakileta mezani yeye, lakini ukitaka kummaliza mpakulie. Chakula kapika yeye, alafu wewe chukua kijiko useme nakupakulia. Nikuongeze? Utasikia kidogo. Kidogo. Siku ile atakula chakula ataramba na sahani. Sio kwa sababu ya chakula, hali chakula na kula upendo wako. Amen. Jamani, tuna mengi ya kuongea, lakini mwisho wanawake wanapenda tuwe tunawashirikisha. Unajua wanaume tuna madharau sana. Sijui dharau tunazitoa wapi? Hatuwezi kubeba mimba, hatuwezi kwenda leba. Kiburi sio kinatoka wapi? Ni kweli tunalisha. Aro. Kiburi hatuwezi kushirikisha. Wamama wanapenda kushirikishwa. Amen. Na kuna vitu ambavyo tunapuuzia, nimalize alafu muulize maswali twende. Kuna vitu tunapuuzia. Baba unakopa mikopo, humwambii mke wako. Hivyo mama anajua wewe pesa zako hazina matumizi. Mwambie ukubwa wa tatizo ulionalo. Mnaumwambie umekopa kwa ajili ya nini? Hapa tupo tuko na madeni. Mama tapanga budget kwa akili. Anajua huyu jamaa hana hela. Sasa tunalipa nini? Madeni. Tumenunua ploti pale, nikachukua hela benki milioni 2, tumenunua lile shamba, tunadaiwa milioni 2. Mama sasa, milioni 2. Hata kuvaa tusimame kwanza. Hata kudai vitu vya ovyo ovyo, anajua unalipa nini. Hasa mnakopa kimya kimya, mnafanya vitu kimya kimya, ukubwa wa tatizo uko nao kichwani, mke wako haelewi. Akikuomba hela unasema zimetumika. Nini? Mambo mbalimbali. Sasa huyu mama ataelewa tu kwamba wewe una mipango ya kando. Kumbe mpango wako wa kando ni shamba. Umekopa hela. Na hiyo itamfanya hata yeye ukimpa hela kidogo azipangie budget vizuri, kwa sababu hana uhakika kama atapata zingine bado unadaiwa. Mshirikishe mwenzio. Unanufanya vitu ushirikisha. Dharau zimetuzidi mno. Majukumu aelewe kabisa kwamba una majukumu. Amen. Ndio, kuna vitu vingine tunafanya kama wanaume kwa sababu najua tu akijua hapa moto utawaka, sawa. Lakini wataalamu wanasema angalau 80% mshirikishe mke wako. Hiyo 20 itunze ndoa. Si unajua kuna tumama na watu akili zake mbovu. Ukimtumia pesa mama yako, tumeolewa wawili, shindwa. Wewe unaniita hani mimi, hujui kwamba hani inatengenezwa na nyuki. Huyo nyuki alikochukua matirio unayajua mpaka atengeneze hani. Huyo mama naye mtumia huyo, niliharibu mgongo wake. Nilimwagia maji, nikaweka keki, nikaweka nini. Mama alivumilia, ndo mpaka leo unaniita honey, sweetie. Kwa siwezi kumsahau mama yangu. Kwa kuna vitu unapaswa kumshirikisha, lakini kuna vitu kiona kana wivu, kila kana chukia, kana ndio hiyo anasema tuishi nao kwa akili. Amen. Najua kwa mitandaoni wanatukana, lakini lazima tueleze ukweli.
Kuna tumama tuna vichwa mbovu. Hakataki kuona unasaidia nyumbani kwenu. Hakataki kuona unasaidia mama, unasaidia nani, kamenuna. Sasa kanafikiri wewe kalikupataje? Na wewe unaogopa usipotunza wazazi, siku zako za kuishi unajiletea laana. Ndio maana tunawaambiaga watu, heshimu wachungaji sawa, lakini usisahau wazazi wako. Baraka kubwa iko na nani? Na wazazi. Jamani, muda wetu umekimbia. Tutaendeleza somo letu na mambo mengine yaliyobaki. Kuna mtu ana swali ambalo lina ana burning issue ambayo asema, pastor, unatushaurije kwenye 1 2 3? Maposto wako hapa watatusaidia. Una swali lolote ambalo ungetaka tulijadili? Watumishi wa Mungu tuko hapa, muda wetu umekimbia. Halafu niliona kule kama kuna tu hotpot kumeandaliwa mama vitus. Mavitus. Wanaume wanajipendelea. Siku nyingine tukija kufanya semina tutachoma mbuzi. Si ndio apostle? Tutashindwa kuchoma mbuzi 2 3 hapa. Tutazichoma mbuzi hapa. Tuambie wamama leo sijisikii kula. Siri ukipika chakula kula na watoto wako. Nipe tu maji moto tu basi. Na kama kuna mechi Kasarani hiyo siwezi kuiacha, itachezwa tu. Maana kuahirisha mechi sio vizuri kwa sababu ratiba ilipangwa Sofapaka na timu gani ile? Gor Mahia. Ai, Wakenya mlivyo na akili nyingi. Hata ukitaja Sofapaka Gor Mahia watasema shindwa, tunajua. Hiyo tunaijua. Kuna mtu mwingine na swali tumalize? Ukiandika sawa, kwa sababu bana wengine mnaogopa mke wako atakuwa anafuatilia. Lakini kamera ziko huko, haziko kwenu. Kwa hiyo hata ukiuliza, sauti ataijua. Nimekusikia. Umeamua kunisema mbele ya watu. Wewe andika tu, sisi tutasoma, hatutasoma jina lako. Swali gumu na mwachia apostle. Yeye ndo anapambana na mifupa migumu. Ni kweli ndugu yangu, wewe hudumu umeanza muda mrefu, umehudumu sana. Umehubiri sana, umehubiri na watu, umekutana na maswali magumu. Sasa sisi tukiwepo sisi underground na wewe upo, tunakusukumia tu. Siwezi kuteseka na wewe upo. Kuna maswali tunaongea haya ili tujaribu hapo. Lakini niulize swali. Wazee, tumekumbushana vitu vya muhimu. Maana sisi hatufundishani vitu new, hakuna. Ni vile vile, ila kazi yetu ni kufanya nini? Kukumbushana. Lakini pia hata tukikaa hivi tu unajisikia raha. Halafu mambo mengine ambayo tunasema hapa, kwani tunayoweka open? Kuna vitu tunateseka navyo, unahisi kama uko peke yako. Lakini tukiviongea hivi ndio sasa, kumbe ni tatizo la dunia. Kwa sababu sisi wanaume, nitakapokuja nitakuja kufundisha tofauti ya mwanamke na mwanaume. Ziko tofauti nyingi. Ndio maana wanasema mwanaume ametoka sayari nyingine, mwanamke sayari nyingine, tumekutana wapi? Duniani. Kwa sababu tuko na character ziko tofauti kabisa. Kwa mfano moja, mwanaume akipata tatizo anasinyaa. Mnaelewa kusinyaa? Anakuwa mdogo, anajikunja, anajikunyata, hataki tatizo lake watu wasikie. Ndio tabu ya wanaume, ndio maana tunakufa haraka. Wanasaikolojia wanasema tunatunza sumu. Yaani ukipata tatizo hutaki mtu ajue. Na hata kikusimulia, mwanaume hajawahi kusimulia tatizo lote, atakupa brief. Niombe nyumbani hakujakaa sawa, kama makako na tuvurugu kidogo. Amemaliza hapo. Ndio maana hata kienda kwa pastor utasikia pastor, ombea familia yangu. Usimsahau na mama, usimsahau na mama. Kwa hiyo anapoongea angaliaga mkono. Mkono. Ukisikia usimsahau na mama, usimsahau na mama. Angalia ule mkono, mapigo yanaishia wapi? Kwa hiyo usimsahau na mama. Ujue huyo mtu kagomewa muda mrefu. Kwa ndio maana usimsahau na mama, usimsahau na mama. Kwa soma symbolic language. Kwa sababu wanaume huwa mara nyingi huwa wasemi vitu tunasinyaa. Wenzetu akipata katatizo anatoka nje, anashare na dunia yote imsaidie kushangaa.
Kama ni kulia, imsaidie kulia. Ndio maana nyie wote hapa siri zenu wamama wenzako wote wanazijua mama wenzake. Unaniangalia? Yaani wanajua unachezaga mechi mara ngapi, wanajua bunduki yako ina magoli kiasi gani. Ndio maana kuna wakati unapita wamama wanacheka, unajiuliza ni kitu gani? Kumbe mwenzao ameshawaambia kwamba huyu kimoja amelala, huyu viwili hawezi kulala, huyu kwa wiki mara moja. Amewaambia kabisa, yani mwenzenu mnionee huruma. Nina mwanaume mvivu huyo. Tena bahati mbaya wengine tulioa wanawake ambao walikuwa wanacheza Madrid, Barcelona, wanakuwa na kwa hiyo wamecheza na kina Messi na kina Ronaldo na kina nani, wamecheza na kina Zidane, wanazijua zile za kupanda mpira na kushuka nao, wanazijua. Alafu kabeba wewe sofa paka. Ndio maana kuna wakati unaona mke wako uvumilivu na mshinda, anaamua kutamka neno ghafla. Ni vile tu sisi hatusikilizagi, lakini kuna wakati tutasikia wanaume wenzio hawafanyagi hivyo, ndio nagundua ai, alizoea kucheza na Ronaldo, alizoea kucheza na nani. Siku hiyo tukiwa wenyewe tutakumbushana vitu vingi, tusipuuze hivyo vitu, tutakumbushana hata hiyo Kasarani. Kuna wanaume mnaifanya ovyo ovyo kabisa, mna haraka wakati ni mke wako, usifanye ovyo. Hakuna Gor Mahia na Sofapaka wanaingia uwanjani bila ku warm up. Paka wana nusu saa, dakika ngapi? 15 za ku warm up. Alafu ndio wanaenda kuvaa jezi, ndio wanaingia kucheza. Hasa wewe uja warm up, hujafanya nini? Umekuwa kama soja tu. Yaani wewe mwanamke tu mguu pande, mguu sawa, kwisha haya tayari. Mama, hey. Kwa hiyo mechi imeisha. Mbona sijasikia hata nani? Imeisha. Hata firimbi ya kuanzia kwa mama nateseka. Sasa mnawatesa. Unafika wakati ambao mama akifika kuna umri fulani anaanza kuuma migongo, utasikia mkiuno. Na akienda kwa madokta, dokta yuko hapa. Wana maswali fulani ya kichokozi hawa. Anamuuliza mama, unasema mgongo. Umeolewa? Eh. Oh. Mume wako yupo? Eh. Oh. Kwa hiyo umesema mume yupo. Eh. Hivi mnakuwa mnamaanisha nini? Kuwa hoji hoji, mume wako yupo, mume wako yupo. Amesema kiuno kinaniuma. Sasa mimi nakaa kwenye kiuno. Kwa sababu kitaalamu kuna maji ambayo mama akishughulikiwa vizuri yanatoka. Sasa isipotoka anatengeneza ugonjwa. Dokta yuko hapo. Amen. Lakini kwa nini mnawatengenezea ugonjwa? Kwa sababu mnawabaka. Wababa wengi ni wabakaji, ni malepas. Kabisa. Hata mkinichukia. Kuna watu wananishambulia mitandaoni. Oh, mchungaji, unaongea vitu vingine havistahili. Hivi kubaka ndo kuna stahili? Hawa wamama hawana kwa kwenda. Wewe ndio stand yake, ndio stage. Hana kwingine. Na kama mama kawote kameokoka, hakawezi kutoka nje baada ya kuona wewe mzembe. Hakawezi. Kanaungulia tu humo. Tunasema tuombe pamoja hapa, kama mama kana kazana mundani, baba, baba, kumbe kana kuombea ni wewe. Una swali hapo? Wa baba si tukionana tuje tuzungumze kidogo. Niliwaambia hata wengine kwamba mtaua wake zenu. Kwa sababu kule chumbani huna redio, huna nini. Unamaanisha nini? Kwa sababu ule mchezo Kasarani wakati wakianza kucheza na washangiliaji, zile kelele, watu wanajua humo kwenye uwanja kuna mechi. Fungulia Rose Muhando. Fungulia karedio kanaimba ni bebe, ni bebe, wakati na wewe unabeba wako. Watoto kule vyumbani kule wanaitikia wimbo wa Rose na wewe unaitikia wa kwenu. Wanakuja watu.
Tuseme kwa bahati mbaya.
Shetani chumba cha pili. Kuna swali baba? Likiwa gumu nakupa maiki.
Wapi? Unasema watoto wamejifunzia wapi? Shetani huyu. Hakuna cha shetani. Kuna shetani chumba cha pili. Kuna swali baba? Likiwa gumu nakupa maiki.
Tuseme kwa bahati mbaya.
Uza wapi? Unasema watoto wamejifunzia wapi? Shetani huyu. Hakuna cha shetani. Kuna shetani chumba cha pili. Kuna swali baba? Likiwa gumu nakupa maiki.
Tuseme kwa bahati mbaya.